Sio mgeni rasmi, ila ni mlezi wenu. Lakini mbele ya mgeni rasmi lazima inabidi wapeni nguvu, siwezi kuwaacha kuwakumbusheni baadhi ya mambo. Hongereni kwa kuuisha jukwaa lenu. Jukwaa hili liliasisiwa sana sana na Dr. Samia Suluhu ambaye leo ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama yeye ndio mwasisi, yeye akawa mlezi mkoa wa Dar es Salaam, sisi kina nani tusimuunge mkono kwenye jambo hili? Tumuunge mkono kwenye jambo la jukwaa, lakini tumuunge mkono kwa kusema yale mazuri yote ambayo yanafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakika zamani mlikuwa na misemo, wakina mama mnasema wakina mama tunaweza tukiwezeshwa, lakini sasa hivi wakina mama mnaweza bila hata ya kuwezeshwa. Wakina mama oye! Wakina mama wako barabara. Sasa kubwa tu na risala yenu kwa mgeni rasmi, najua yeye ni mdau mkubwa sana wa majukwaa haya. Na pembe zetu mgeni rasmi, ukiangalia kuna fukwe za bahari. Kama kutakuwa na walimu wa kufundisha uchumi wa bluu katika kilimo cha mwani, basi tupenyezee penyezee kina mama hao wapate elimu kwa ajili ya kilimo.
Jambo la kwanza linaangalia fursa za kiuchumi. Mheshimiwa amezungumza hapa, kuna fursa ipo, lakini miaka yote tuko vijibweni, hatujawahi kuigusia wala hatujui. Pengine tunajua, lakini tuanzie wapi? Sasa kupitia majukwaa haya ni kuziangalia fursa zilizopo ndani yetu, kuanzia kwenye ngazi ya kaya yako mwanamke, kwenye ngazi ya mtaa wako, kwenye ngazi ya kata yako, kwenye ngazi ya wilaya, mkoa, hata taifa. Ni kwa namna gani hizi fursa tunazifahamu na ni kwa namna gani tunazitumia ili tuweze kujikwamua kiuchumi. Na fursa hizi ni zile za kiuchumi.
NSSF kwa kushirikiana na jukwaa mkoa tuko tayari kuangalia namna tutakavyotengeneza utaratibu wa hili kufikiwa kwa makubwa. Hilo lilikuwa ni lengo kubwa la mradi wa Batiki Tanzania. Tunaomba tukae chini tuwe na mradi wa pamoja. Naposema mradi wa pamoja, tunategemea kuzalisha labda pisi 100,000 au 200,000 Dar es Salaam. Imbeju kupitia viongozi wa jukwaa, akina mama wawezeshwe kupitia wale wataalamu kuzalisha hizo batiki. Na labda niwaambie CRDB, hii itakuwa ni kati ya mikopo mizuri, kwa sababu mama akikopa mwezi wa kwanza tarehe 15 mwezi wa tatu amelipa. Chini ya miezi 3 mikopo yenu imerudi. Kikubwa tu ni nyie sasa kuja kushirikiana na sisi na mkoa kuona namna tutawekaje sisi. Kuna mzalishaji A anajua, ana vifaa, ana soko na ana serikali. Sasa serikali ndio kiunganishi chetu. Sasa Imbeju mnaingia wapi? Tunaomba vikao ambavyo tutashirikiana ili kuhakikisha haya masoko na hizi fursa tunazopewa na serikali yetu sikivu zinaweza kuwanufaisha akina mama. Wakati huo huo Imbeju mnafanya majukumu yenu.